Jizọs, aka m dị n'elu wee. Jizọs, ikpere m dị n'ala.
Tunatafuta kufanyaje? Tunatafuta kushinda. Umeona, sisi tunatangaza ushindi ambao Yesu Kristo mwenyewe alishashinda miaka 2000 pale pale msalabani. Kwa hiyo mimi na wewe wala usiogope, ulimwengu wa giza ni kweli upo na unafanya kazi kinyume kabisa na ulimwengu wa nuru, lakini Mungu ametuahidi kushinda kila vita ambavyo adui atakuwa amevielekeza maishani mwetu. Jeshi la kuzimu, jinsi ambavyo limejipanga, ni kama majeshi tu ambayo unaona yako duniani. Duniani kuna majeshi. Duniani ukiangalia hapa kuna polisi ambao wanalinda raia na mali zao, lakini katika hao polisi kuna mgawanyiko. Kuna huyu ni polisi, huyu ni field force, huyu ni askari magereza, lakini kuna jeshi la wananchi wa Tanzania. Wote hawa ni wanajeshi, wako chini ya uratibu wa amiri jeshi mmoja ambaye ni rais, lakini kila jeshi lina kitengo chake, linatumika katika ulimwengu wa mwili, limegawanyishwa katika vitengo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho pia majeshi yamegawanyika vile vile. Unamwona Paulo amefafanua vizuri sana anaposema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Angalia, anasema juu ya falme, falme wakuu wa giza, jeshi la mapepo wabaya, kuna majeshi manne ambao Paulo, neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 5, sema maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anasema mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba shetani anatumia nyenzo ambazo ziko ndani yetu. Shetani anatumia mawazo, shetani anatumia fikra, shetani anatumia akili, shetani anatumia viwezeshi vya Mungu ndani yetu ili tuweze kumkufuru na kumkataa nani? Mungu. Lakini anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya mwili. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo amejaribu kuonyesha namna ambavyo tunapigana na majeshi katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa roho. Anasema kwenye kile kitabu cha Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 10, anasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hizi silaha sio kwamba tumevalishwa, ni Mungu ameziachilia, ziko rohoni, lakini sisi ni jukumu letu kufanyaje? Kuzivaa. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Unaona jeshi la kwanza, anasema juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini mstari wa 13 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa hiyo nataka nikwambie tu ndugu yangu unayenifuatilia, changamoto unazokutana nazo zinasimama siku yako ya uovu, lakini vaa silaha. Kuna majeshi manne, amesema falme, mamlaka. Ina maana falme ni jeshi linalotawala anga, ni jeshi ambalo linatawala nchi, ni jeshi ambalo linatawala mikoa, ni jeshi ambalo linatawala na nini, wilaya. Lakini kuna mamlaka ambazo zinatembea chini ya nchi ili kuhakikisha zinakwenda kinyume na mipango na ratiba zako za kila siku. Unaona hata Mungu alipokuwa ameumba ulimwengu, alianza kuumba, yaani Mungu aliumba mbingu, Mungu akaumba nchi na akaweka bahari. Lakini unaona kuna siri nyingine, siku nyingine nitakuja kukwambia ndugu mtazamaji wa video hii kwamba Mungu anataka tutawale anga. Kuna mapepo ambayo yameshikilia anga, Na Mungu anataka tuyaadabishe vilivyo katika ulimwengu wa roho ili tutawale anga. Anaposema tawala ndege wa angani, ina maana ziko baraka katika anga ambazo zinatuhusu sisi. Alafu anasema tutawale nchi, alafu tutawale nini? Tutawale maji. Hivyo vitu vyote amevizungumza katika mwili, lakini vina maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Sasa Paulo anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana, lakini anasema mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Yaani unapotaka kushinda vita vya kiroho ambavyo tunasema ni vita vya kifalme, ukipata mpenyo wa siku ya leo, pigana kama kesho hautaweza kupigana tena. Na ukipata neema ya kuishi kesho, ishi kwamba hautaishi kesho kutwa. Yaani kila siku uwe ni mtu wa kuachilia ndimi za moto katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, ushindi tunao, lakini maisha ya ulegevu, Ukristo tunasema Ukristo nyanyanyanya, Ukristo wa dini, Ukristo wa udhehebu, huu ndio unatusababisha tunaishi chini ya kiwango. Lakini Ukristo wetu ukiwa ni Ukristo kamilifu, ule ambao tunatembea na kumsikiliza Roho Mtakatifu anataka nini tunafanya, tukaacha kudharauliana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya tofauti za dini na madhehebu. Nilikwambia kwanza kabisa hapo kwamba Mungu alikusudia kanisa liwe tumbo la uzazi, kanisa lizae Ukristo, kanisa lieneze ufalme wa mbinguni duniani. Lakini kitu cha ajabu sana utashangaa leo kanisa limejaa udini, limejaa udhehebu, tunabaguana na udhehebu. Mimi nataka nikwambie hivi, ukijiona dhehebu lako lina maana, jione lina maana, lakini maana kubwa ipeleke kwa Kristo Yesu. Sasa nataka nikwambie viko vita ambavyo lazima tujaribu kupigana navyo. Unaona hata ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati pale, utaona kuna vita ambavyo viliwatesa sana Israeli katika nyakati zile. Lakini unaona kabisa Mungu hakuacha, alizungumza nao. Na kipindi hicho tunapozungumzia kwenye Mambo ya Nyakati, Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirika kukaa pamoja, akukaa ndani ya watu. Yesu Kristo alikuwa bado hajaimwaga damu yake pale msalabani. Lakini sisi tuko kwenye kipindi cha neema. Yesu alishaimwaga damu msalabani. Yesu ameshatuahidi na yuko pamoja nasi katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Tunatakiwa kujua kwamba kuna vitu tunashindwa kuvimiliki kwa sababu tumeshindwa kupigana hivyo vita. Sasa nataka nikuombe mpendwa ndugu yangu, hebu ule ulokole nyanyanyanya, ule ulokole wenye ulegevu utakusababishia mateso, kwa sababu shetani atakushinda tu. Hakikisha fikra zako, hakikisha matendo yako, hakikisha siku zote unamuona Mungu kabla ya kuona vitu vingine, na ujiseti katika ulimwengu wa akili yako tu kwamba hakuna kitu ambacho shetani atakuwa kushinda kwenye maisha yako, kwamba sisi tupo kwa sababu ya kutangaza nini? Kutangaza ushindi. Nilikuambia kwenye ile somo lililotangulia pale, unamuona mtumishi wa Mungu Daudi. Unamuona mtumishi wa Mungu Daudi, kilichomponza tu Daudi ni wale wamama walipokuja kumsifia. Sasa Daudi alijua kwamba ninakwenda kulipigania taifa langu, ninakwenda kulipigania jeshi langu. Daudi hakujisifia yeye kupata ushindi, kwa sababu alipompiga Goliati, Daudi alirudi. Sasa wale wamama, Biblia inasema wamama wa Israeli wakatoka, wakaanza kucheza wakiitikiana kwenye nyimbo, Daudi, Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Unaona? Sasa kitu ambacho kikaanza kumletea shida Daudi ni ule wivu wa mfalme Sauli. Sasa katika ulimwengu wa roho, wale kina Sauli, zile roho za Sauli bado zipo zinatuandama mpaka sisi Wakristo wa leo. Ndio maana nilikwambia hivi, unapotaka kuconcentrate, unapotaka kujiunganisha na Mungu, mwanadamu anaweza akawa kinyume na wewe, lakini angalia sana ni kitu gani Mungu amezungumza kwa ajili ya utumishi wako, ni kitu gani Mungu amezungumza kwa ajili ya huduma yako. Wengi watakuja kukushauri, wengi watataka uwasikilize wao, lakini angalia kitu kimoja nataka nikutahadharishe mpendwa, sio kwamba nataka uwadharau wazee, sio nataka kwamba nataka uwadharau ushauri wa watu wengine. Acha wakushauri, lakini katika mashauri yao Mungu amesema nini. Unaweza ukajifunza zaidi kwenye kitabu, kwenye Biblia, kwenye ile habari ya nabii kijana na nabii mzee. Nabii mzee alitumia uzoefu kumlaghai nabii kijana. Nabii kijana alijua kwamba huyu ni mtu mzima, hawezi kunipotosha. Lakini ndio unakuja kuangalia sasa katika vita vya kiufalme inatakiwa umsikilize Roho Mtakatifu zaidi kuliko wanadamu. Hawa wanadamu wapo, lakini sio kweli Wanadamu wanaweza kukupenda kuliko anapokupenda Mungu. Sasa nikukaribishe sana na nikuombee mbele za Mungu. Ninajua kuna changamoto ambazo unakutana nazo, lakini kwa neno hili ambalo umelisikiliza na kulifuatilia, iwe kwenye television au kwenye YouTube, nataka Mungu akufungue mahali ambapo ulikuwa umefungwa. Mungu akupe neema ya kuona mbele zaidi ambako ulikuwa unatakiwa kwenda. Usiwe tu ni mtu wa kupenda kwenda kuombewa. Emtengeneza uwe ni mtu wa kuomba, uwe ni mtu wa maombi wewe mwenyewe. Na ili uweze kumshinda shetani, usiwe unatenga muda wa kuomba, bali uwe ni mtu ambaye kila muda unaomba. Kwa sababu kuomba, unaweza kuomba ukiwa kazini, unaomba katika moyo, barabarani unatembea, unaomba katika moyo. Kitu kinachoitwa maombi kinakuunganisha na mbingu nyakati zote. Tunapigwa vita katika ulimwengu wa roho kuliko unavyotegemea. Hata hapo ulipo ni matokeo ya kushindwa vita katika ulimwengu wa roho. Lakini ungekuwa mshindi katika ulimwengu wa roho, na tunatamani kanisa liweze kushinda hapa duniani. Na shetani ametuchezea mchezo mmoja wa ajabu sana. Tunaacha kupambana na nguvu za giza, tunaanza kupambana na wachungaji, tunaanza kupambana na makanisa, kwamba kanisa langu bora, kanisa lako sio bora. Nani alikwambia kuna kanisa bora na sio bora? Kanisa lote limezaliwa na Yesu Kristo pale msalabani. Ni neema tu ambayo imekusogeza wewe kwenye wokovu ulionao. Endelea kuombea walioko gizani. Na mimi nataka niseme tu, Mungu wa mbingu za juu akufungue pale ambapo umefungwa, iwe kwenye biashara zako zimefungwa, iwe watoto wako wamefungwa, iwe kitu chochote kimeyafunga maisha yako. Neema hii unapokuwa unanitazama na kunifuatilia, neema ipenye ikakufungue katika jina la Yesu Kristo. Kila kamba ya mauti iliyofunga maisha yako ikatike kwa jina la Yesu Kristo. Maana neno la Mungu limesema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mapepo na wachawi na waganga waliotawala maisha yako ninawashinda leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wakuachilie uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umetaabika miaka mingi, umecheleweshewa safari yako au safari yako imezuiliwa, na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema ya Mungu itembee pamoja nawe siku zote na hata milele. Sasa endelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinakuja kila wiki, kila siku kupitia YouTube channel au kupitia television. Lakini kitu ambacho nakuomba, vipindi hivi vinatakiwa kulipiwa. Kwa hiyo wewe uwe ni mdau wa kutuwezesha. Natamani injili hii ifike ulimwenguni, basi hata sehemu ndogo ya ulimwengu tuweze kumhubiri Kristo kwa habari ya ufalme, maana Mungu anataka tuhubiri ufalme wa mbinguni hapa duniani. Basi angalia namba ambazo zinapita hapo chini, utaweza kutuma sadaka yako kupitia M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Hiyo sadaka yako itasaidia tuweze kuingia kwenye TV na tuweze kulipia vipindi kwenye television, na pia kuna watu wengine ambao tutawasambazia kwa njia nyingine za mitandao. Lakini pia usiache kusubscribe pale channel yetu, na kila wakati ambao kipindi kipya kitakuwa kinaruka hewani utakuwa unapata taarifa na unafuatilia kipindi hatua kwa hatua. Naamini kabisa Mungu wa mbingu za juu atakubariki na kukufungulia mlango mpana sana. Asante kwa neema ya Kristo iwe pamoja nawe, akulinde unapotoka na unapoingia, alinde watoto wako na kuwabariki, na neema ya Mungu isikuache katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.